Inua mkono juu, inua mkono tena. Tulikuwa sote tangu naanza, sasa tuko wengine. Kinachonibamba kitu cha kwanza sana mjini. Kinachonibamba kitu cha pili ni kimongomongo tu kichwani cha mivimbe mnadadadanda bila ta presha mpaka nifike kule. Namwambia maza tusiwaze taleta kitu tule, namwambia braza tuchange change tukachukue mashine walosema.
Siku hizi sio sima na kama sima basi kando yake nyama. Nimejifunza na nyingi hazina maana, sio kama kitu ngumu, sina meno nakitafuna ndani ya gari ya sako nishike nitembee bila kuna washikaji wanaruka na DJ.
Tulikuwa sote tangu naanza, sasa tuko wengine. Kinachonibamba kitu cha pili na jambo ni Mungu. Kimungu tu kichwani cha mipira na bila presha mpaka nifike kule. Namwambia maza tusiwaze taleta kitu tule, namwambia brasa tuchange change tukachukue mashine. Anasema haiwezi hiyo ishaanza kuwezekana.
Mungu tubariki tupunguze mawazo.
Mbaya binadamu wenyewe siku hizi hata dini kumbe na wenyewe weamina mbele jiombe mwenyewe unajua kwa nini mpaka jana pawala anakuminya usiku. Ati mama mama. Nilikuwa sina roho ya kutuliza moyo, sije kubembeleza yalonitaka, mara kabla ukatokea bora tukopesha matukio na nimesota hapo ndo nilijua kuwa mke meshapata, nikikushika na ati leo sipendi maneno zile picha tukikizi tufanye promo posti wababa tuwape mishono. Nani alisema kwamba mbona mmekupenda sana mpaka mimi mwenyewe senye pende njooni kwa show DJ. You never what? I never mind.
Kuna vitu kifanya vitakera, sio kila mtu naye, wengine wanakuja hasira, wengine wanakuombea upate na wengine wanacheka. Na ndio maana nahisi mimi sitaki nielewe. Leo kwa bongo, kesho na kimya sana. Hakuna aliyekamilika, ndio maana nahisi na mwenyewe, na kama mambo yaendi sawa, mimi unatanielewa. Hapa nilipofikia mimi nashukuru. Mungu tubariki tupunguze mawazo.